Mtu.
Tena kama hafanyi kazi ni mambo tofauti.
No. What is the role of a man, Munai?
Hiyo ilikuwa kitu mambo ya kitambo ilipitwa na wakati.
Ah, ah, inuka, ona sasa.
Siku hizi mambo tuko mambo na generation Gen Z.
Nimekuuliza sana first, unajua kuna swala zingine ukisikia unaweza fikiria kwamba ni mambo ambayo haifanyiki. But ukweli wa mambo ni kuwa these things are happening na zinafanyika sana. Huyu dada ako kwenye ndoa, Munai.
Yes.
Anafanya job na hazi yake pia anafanya job. Wako na watoto.
Hivyo hao ni working nation.
These are a working couple.
Yes.
But kile ambacho kinahuzunisha, Munai, ni kuwa pesa ya huyu mwanamke mwanamume haionekanagi kwa hii nyumba.
Bibi anafanya kazi.
Bibi anafanya job, bwana anafanya job.
Bwana anafanya kazi. Pesa ya bwana ndio yani haionekanangi.
Pesa ya bibi ndio inafanyika, inatumika, inalipa rent, inalipa school fees, ndio inashughulikia mahitaji ya hii nyumba.
Kama kuna pesa tena shida iko wapi? Sio ni shida yote tena.
Why would a man even reason like that? Unafikiaje kama kikombe?
Wewe unafikiaje kama kifuniko ya soda?
Eh?
Ikiwa nisaidia mwanaume hamuongei, lakini ikiwa nisaidia yenyu sasa ndio inakuwa story.
But I want to engage you in a conversation here, Munai.
You can't engage me.
No, I want to engage you by fire, by force.
Yes.
When you walk away from this conversation if you want to.
Anafanya kazi. Unajua tena kama hafanyi kazi ni mambo tofauti.
No. What is the role of a man, Munai?
Hiyo ilikuwa kitu mambo ya kitambo ilipitwa na wakati.
Ah, ah, inuka, ona sasa.
Siku hizi mambo tuko mambo na generation Gen Z.
Nimekuuliza sana. First of all, wewe ni generation ile ya kitambo, Munai.
Sawa.
Yes. Wewe hata wanga walisema wewe ni age mate yake. So
Wewe Wangari Maathai, please chunga sana. Usijaribu kuniingilia. Nataka nikupatie majina hapa. Wewe.
usijam.
Hata wewe usijamu.
Mimi si najamisha na nini?
Sawa.
Let's just have a nice conversation hapo, Munai. What is the role of a man?
Si kuangalia familia yake tena of course.
Mkuangalia kwa namna gani?
Kuoa, kupata watoto, watoto make sure tena kama wanakula, wanasoma, that's all. Nini ingine?
Na uta make sure wanakula wanasoma kwa namna gani?
Una make sure shule wanaenda. Kama si ati lazima ulipe, kama bibi pia kuna pesa analipa. Si wacha tu watoto wasome.
Wacha kupotesha wanaume wenzako.
Si kuwapotosha. Kuna wale pia bibi anafanya kazi, pesa yake haionekanangi kwa nyumba, inakuwa ni sawa.
Ongea tu vizuri. Hapana, Munai. Let's be fair. What is the role of a man? You see, if you can answer that question properly, then you can move from here. But wewe kama sasa unaanza unaongea hivi,
To produce children. Kama unataka nikuambie.
you are a cow.
Eh?
Wewe unafaa kuwekewa ile ng'ombe, ni ng'ombe tu ng'ombe. Hebu tupe ujumbe kwa 22106 ama kwenye 2206 ama kwenye Twitter at Radio Citizen FM leo hii, msikilizaji.
No.
Wewe mwenyewe unapopiga darubini, unapoangalia jamani, unaonaje?
Kwanza kwenda mshahara tena kubwa kunishinda.
Yes.
Kwisha. Yes.
Yes.
Au pesa yangu utaona.
Pesa yako haitaonekana kwa nyumba.
Wewe ni bibi yangu tena na ulikuja kuwa yani msaidizi.
What is your role in that house hata? Role yako ni gani?
Ai.
Role yako ni gani? Hebu tupe maoni yako msikilizaji. Tuelezee wewe mwenyewe unaonaje katika arrangement hii.
Father's love.
At the point of this woman is actually frustrated, let me tell you. Yaani yeye anajaribu kwa sababu sasa hawa ni watoto na yani this man, the only thing this man does with his money ni kunywa tu. He just drinks. Na kujipa raha kule nje, ndugu yangu. He just drinks and drinks and drinks and drinks and drinks himself to stupor, Munai.
Yes. Na tena ukichunguza mtu kama huyo labda kuna kitu alifanyiwa mbaya. Si kawaida yetu.